Mkutano uliotarajiwa kuleta suluhu baina ya serikali ya kaunti na wachimbaji dhahabu katika timbo ya Macalder uliambulia hapa. Wenye kufoka walifoka. Na ilipofika kilele, maafisa hawa wa kaunti hawakuweza kustahimili hasira ya wachimbaji. Wachimbaji hawa hawakutaka kuelewa sababu za viongozi kuifunga timbo hii wanayodai ni tegemeo lao kiuchumi.
Wazee na wakongwe na viwete na kulia hapa Nyatike. Hakuna mtu ilikufa ati nimekufa hapa. Sisi nilitoka hapa kama vijana ambao bado natembea uji.
Serikali ya kaunti imetaka kuifunga timbo hiyo kwa madai kuwa inahatarisha maisha ya wachimbaji, haswa wakati huu wa mvua ya El Nino, lakini wenyewe wanasema huenda kuna njama kutaka kuiuza kwa mwekezaji wa kibinafsi raia wa Uchina.
Mvua inanyesha kila mara, mlima inaanguka, lakini sisi tuko na usalama sababu mlima mahali ambapo tumeona ikiharibika tunatengeneza.
Kwa hivyo watu wache huru, tufanye kazi yetu, hatutaki kunyanyaswa.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imekana madai hayo na kushikilia kwamba lazima shughuli za uchimbaji katika timbo hiyo zisitishwe mara moja.
We are not aware of anybody who has bought the hill, because the Ministry of Mining, if there's anything like that, it should have been communicated to us in black and white.
Sylvia Kadzo, Citizen Nipashe.